Ni kwamba taifa la Tanzania limetoa ripoti ya pili ya ajali ya ndege aina ya Precision Air ambayo ilitokea tarehe 6 mwaka jana, mtazamaji, na ni kwamba katika taarifa hiyo ni kwamba watu 19 walifariki na wengine 24 kuokolewa. Katika ripoti ya uchunguzi wa ajali ya ndege iliyotokea mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka jana, na ilibainisha kwamba kulingana na ucheleweshaji katika uokoaji wa kijeshi la wanamaji kufika katika eneo hilo, basi maafa yalitokea. Katika ripoti mpya ya mwaka huu iliyotolewa Jumatano, imeelezea kwamba rubani wa ndege hawakuwa na tatizo la kiafya. Ndege ilikuwa imeandikishwa kihalali. Hali ya hewa ya uwanja wa Bukoba vilevile haikuwa nzuri na ni hali mbaya ya anga ambayo iliathiri marubani kutekeleza majukumu yao.